Mama, nataka kujua babangu yuko wapi.
Wewe sasa hiyo. Maswali yako ya kipumbavu sitaki. Na sipendagi nirudie sentensi moja kila siku na kusomesha sentensi moja wewe. Nishakwambia babako yuko wapi? Nishakwambia baba yako alikufa na ajali ya Bukoba inaitwa MV Bukoba. Kafa kwenye yale maji. Wewe unajua mambo gani baba yako ameniachia mimi? Hivi hujui kama wewe ni kovu kwangu? Hivi hujui kama ni donda lisilopona wewe? Eh? Hujijui? Wewe unajua maumivu kiasi gani baba yako ameniachia kwenye moyo wangu? Baba yako ashakufa kwa taarifa yako. Huna baba. Eh.
MV Bukoba si mwaka 96?
Wewe nani akakwambia mwaka 96?
Mwalimu.
Mwalimu wako muongo. Babako ndio alikufa kwenye hiyo ajali. Wewe ulikuwepo. Mimi si ndio nimekuzaa. Babako ndio alikufa kwenye hiyo ajali. Kashakufa, ana kucha na vidole na macho na nini. Wewe usiniulize maswali kipumbavu mimi hapa. Wewe unajua babako ameniumiza kiasi gani wewe? Sai. Tusipatane kichwani. Ungekuwa unataka kujua babako yuko wapi, bado uko tumboni kwangu, ungeniuliza bado uko tumboni. Umenisikia wewe? Kipindi uko tumboni ungeniuliza, mama babangu nikija namkuta. Wewe
Nataka kujua babangu yuko wapi. Sitaki kitambulisho anko huyu anko huyu.
mtoto mbona uliziki wewe? Hivi hawa wajomba zako wanaingia hapa kila siku waone. Huyu kakuletea hiki, huyu mwenyewe una matoi tungo mzima. Unalala pazuri, unakula kizuri. Kitu gani mwanangu usichokipata wewe? Eh? Kila kitu mwanangu unapata mtoto. Umeenda shule nzuri, hujalizika. Haya, umeenda sijui wapi, makolokolo kibao unapata humu ndani. Wajomba zako wanakuja, meno haya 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 haya. Si amekaribia kwanza kwa sababu ya mapipi na machokoleti humu ndani amejazana. Afu leo nataka baba yako, nataka baba yangu. Wewe mtoto ni pepo. Usinichanganye wewe. Kitu kidogo kama kitaila, wewe mtoto wa mjini wewe. Wewe sio mtoto wewe. Wewe ni matatizo wewe. Kamtafute baba yako.
Sasa mimi kosa langu kujua babangu yuko wapi ni nini?
Ehe, aya wewe kibibi cha 2000 uliyekula samaki mwiba ukakukua malooni. Kimekushawishi nini miguu yako imeshindwa kukaa chini mpaka ukaenda kuongea upumbavu kule kwa mjumbe? Kilikuwasha nini yani?
Amna Chapwilo, mimi na mashoga zangu tuliongea tuende kutetea haki za wanawake kwa mjumbe, nikaona sio mbaya tukaenda. Kwani tumeongea nini kibaya lakini Chapwilo?
Kwa nini kibaya Chapwilo? Una hata haya yani. Hivi wewe na komwe lako mambo ulienda kuongea kwa mjumbe kule uliulizwa? Mbona shobo wewe mwanamke? Unashindwa kulituliza likomwe na bichwa lako nyumbani. Uwaze unapataje hela? Yani unainua ngwala zako za ng'ombe udadegi wewe. Wewe una shida gani mwanangu?
Chapwilo nisamehe.
Eti nikusamee. Ngoja kwanza. Kukusamee naweza nikakusamee. Ila mpaka nikae chini na viongozi wangu mkichwani. Wakisema yes uhakika shangwe. Ila wakisema no na komwe lako hilo wewe kama mnazi mbovu. Yani utasema. Yani ni yayu imekwisha. Inuka juu. Inuka juu babu. Huwezi kurudiana na mimi kabla haujaniambia tabia zako chafu umeacha au bado.
Chapwilo, mimi naomba unisamehe, mwenzako mimi nakupenda, turudiane.
Umeacha roho mbaya kwanza.
Nimeacha kila kitu kwa ajili yako Chapwilo.
Ubinafsi nao umeacha? Mwanamke wewe, binafsi umekukaa kooni kuliko hata maisha yako yanavyoendesha. Atoka. Toka.
Unaenda ndani kwa nani? Kwa nani? Au umesikia huko chooni yuko yule mdada? Eh.
Kwangu hapa.
Kwako eh? Piga magoti. Anataka uniimbie nyimbo ya taifa.
Hatunywi sumu, hatujinyongi, CCM mbele kwa mbele.
Wewe mpuzi. Ndio inaimba hivyo?
Oh Mungu. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake. Mbele sijui.
Unaniuliza?
Hekima, umoja na amani.
Hivi wewe mwanaume unataka nini kwenye maisha yangu? Eh? Sikuridhishi mimi? Au unataka wakae vikao huko mtaani wanitangaze tena? Eh? Wewe ulisema unaenda kukaa kwenye kikao sijui kwa mjumbe sijui kwa nini? Ndio kikao kile. Au umemtongoza, bei mmeshindwana, ndio mnanijia mimi juu juu. Unataka uniwe na pressure? Au ndo unapenda kupigwa? Usipopigwa ujisikii raha, si ndio eh? Kwa hiyo nataka kila siku niwe na kupiga na kupiga. Si ndivyo? Kwa mbona unakuwa hivyo? Hebu nyanyuka hapo. Nenda ndani kaoge. Katoe huo uchafu wako uliokuwa nao mwilini. Puuzi.
Mjomba, nataka kujua babangu yuko wapi.
Nani?
Babangu.
Hivi unajua mimi nani yako? Badala ya mama yako nafuata mimi. Mjomba ni sawa sawa na mama yako. Kwa hiyo niheshimu mimi. Maswali gani unaniuliza mimi wewe? Mimi mtu mzima nitoe umbea nikugawe kitoto kidogo wewe. Wewe si nimekuacha miaka mingi wewe, nimekutawaza wewe bado mdogo sana. Leo unaniuliza maswali ya umbea umbea mimi hapo jamii nimeficha kwa miaka mingi afu mimi wewe mshamba nini? Maswali mengine sio kuniuliza mimi, ukamuulize mama yako. Kipindi unafigiswana huko na wewe unasijui nani yako. Mimi nilikuwepo na kuuliza. Hapa unauliza habari za umbea. Hivi nikikugawa mimi umbea jamii itanichukuliaje mimi? Kamuulize mama yako. Piga kofi mimi.
Hii unanitishia ukanitishia kama sasa njoo.
Na.
Wewe wazima nimenitishia naye.